Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi khalaqa al-layla wan-nahari hamdan bila nihaya wa sallallahu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Ndugu zangu watazamaji, leo nazungumza na nyinyi ambao mpo katika ndoa. Inawezekana umeichukia ndoa kwa sababu ya kero za mwenzio, au pengine wewe ni mkorofi, unaona kwa kuepusha shari bora ujitenge katika ndoa hiyo, uishi peke yako. Na kuletea suluhisho ambayo itakuwezesha udumu katika ndoa yako, ndoa yako imeremete, ili mkifa siku ya Kiyama mkafufuliwe hali ya kuwa ni wanandoa kabisa na hamkupeana talaka kwa sababu ya kero za hapa na pale, au kwa sababu ya kupishana kauli mnapoishi nyumbani kwenu. Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, man sabara ala sui khulqa mraatihi atahu Allahu min ajri ma ata Ayub alayhi salam min balaihi. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, yeyote atakayevumilia kwa tabia mbaya ya mke wake, Mwenyezi Mungu atampa ujira kama alivyompa Nabii Ayubu alayhi salam kutokana na mabalaa aliyoyapata. Yaani kwamba ikiwa mwanamme utavumilia vituko vya mke wako, ukavumilia kero za mke wako, ukavumilia kejeli za mkeo, Mwenyezi Mungu atakupa ujira kwa kule kuvumilia kwako na si kukurupuka kumpa talaka. Allah atakupa ujira kama alivyompa Nabii Ayub kutokana na mabalaa yake. Nabii Ayubu alipata mitihani ya kufiliwa na watoto, kukimbiwa na wake, pia vile vile akapata mtihani wa maradhi. Kwa hiyo wewe ukisubiri kwa tabia mbaya ya mke wako, Allah atakupa ujira mkubwa kama alivyompa Ayub alayhi salam. Pia vile vile kwa upande wa kina mama, man sabara ala sui khulqa zawjatihi atahu Allahu min ajri ma ata Asiya. Mwanamke yeyote atakayestahimili kwa kero za mme wake, akavumilia tabia mbaya za mme wake na si kumwomba talaka au kumvunjia heshima, atampa ujira kama alivyompa Asiya mke wa Firaun. Nadhani nyote mnafahamu kwamba mama Asiya alaiha salam, yeye alikuwa ni mwanamke ambaye alivumilia vituko vya Firaun, alivumilia kero za Firaun kiasi ambacho Firaun yeye alijiita kuwa yeye ndiye Mungu. Lakini pamoja na yote hayo, mama Asiya alistahamili na akakataa kumwabudu Firaun, hakumuamini Firaun mpaka Firaun akamtesa mama Asiya kiasi ambacho ilisababisha mpaka kufa, na Mwenyezi Mungu akampa ujira wa kumjengea nyumba peponi. Hivyo wewe mwanamke ukistahamili kutokana na tabia mbaya za mume wako, bila shaka Allah atakupa ujira mkubwa sana kama alivyompa Asiya mke wa Firaun. Ishi katika ndoa ukijua kwamba hakuna mkamilifu, sote tunayo mapungufu. Kwa hiyo kuvumiliana katika mapungufu ni jambo muhimu sana katika maisha ya mwanadamu, kwa sababu mnapovumiliana ndipo mnaporekebishana makosa yanapotokea. Hivyo endeleeni kuvumiliana, msitukanane, msibaguane, msikejeliane, msipeane talaka kwa kukurupuka. Hakika Allah anawapenda watu wanaostahamili, watu wanaovumilia, watu ambao wanasubiri. Allah anawapenda sana. Msikurupukie kupigana ngumi, kwa sababu katika ndoa hamna masuala ya kupigana kama ilivyo katika ndoa zingine. Allah wapeni subra, Allah wapeni mazingatio, Allah wapeni mapenzi ya dhati ili mkakutane peponi. Wassalamu alaikum